Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme.
Mstaafu huyu William Msuya alifika ofisini kwa maana ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kiteto mnamo tarehe za kwanza za mwezi huu Novemba, akilalamika kwamba kuna kampuni ijulikanayo ya Master Drilling ambayo inahusika na uchimbaji wa visima aliweza kuipatia shilingi milioni 6 kwa ajili ya waweze kumchimbia kisima, lakini fedha hizo alizitoa mnamo tarehe 29 mwezi wa 4 2019, lakini mpaka sasa walikuwa hawajaweza kumchimbia hiko kisima. Kwa hiyo amefanya jitihada mbalimbali binafsi na ameenda sehemu nyingine aweze kuokolewa hizo fedha, lakini aweze kuzipata hizo fedha, imeshindikana. Hivyo akaamua afike ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kiteto aweze kutoa malalamiko yake tuweze kumsaidia. Sisi kama ofisi tulipokea malalamiko kupitia kamanda wangu wa TAKUKURU wilaya ya Kiteto Venance Sangao, tukaipokea hiyo taarifa na kuweza kuifanyia kazi. Baada ya kuifanyia kazi, hawa kampuni ambao of course ni raia wa nje, ni Wahindi, tumeweza kuwabana, wameweza kumrejeshea fedha kama ambavyo mnaweza mkaziona, shilingi milioni 6, fedha ambazo ndugu Msuya alikuwa amekwisha tapeliwa. Hivyo ni rai ya TAKUKURU kwa wananchi wote wa wilaya ya Kiteto na Tanzania kwa ujumla. Ofisi za TAKUKURU ni ofisi za umma, tupo kwa ajili ya kuwasaidia wakiwa na tatizo lolote, wamedhulumiwa, waweze kufika katika ofisi ya TAKUKURU ili kuweza kupata msaada. Leo hii ndugu William Msuya ameweza kukabidhiwa hizi fedha, na hii niseme ni sehemu tu kwa wilaya ya Kiteto tushafanya mambo mengi. Huyu ni mmoja wapo wa wananchi ambao tumeshaweza kumsaidia. Wapo wengi ambao tuweza kuokoa nyumba zao, lakini tunatoa rai watu wasikae kimya na matatizo yao, waweze kufika ofisi ya TAKUKURU ili waweze kusaidiwa. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kiteto ndugu Venance Sangao, ningependa nimkabidhi fedha kiasi cha shilingi milioni 6 ndugu William Msuya aweze kuzitumia na aweze kuendeleza kuzitumia kwa ajili ya kazi zake.
Kampuni yenyewe ni inaitwa Master Drilling, wakaanza kunizungusha, wakaona hiyo hela labda sijui ni nyingi sana, lakini kumbe walikuwa wananisaidia kunididimiza, lakini pia wamezuia maendeleo yangu na ya jamii inayonizunguka pale. Pale kwetu kidogo maji ni changamoto. Kwa mfumo huo ni kwamba sasa inabidi nijipange upya. Nijipange upya ili kuweza kutafuta mzabuni mwingine ambaye ataweza kufanya kazi ile, kwa sababu bado dhamira ni ile ile. Nichimbe kisima kwa sababu maji yashatafikiwa yapo pale, ili niweze kufanya kilimo kwa dhamira ya moyo wangu ulivyokuwa unakusudia. Lakini pia yangesaidia wananchi wa pale. Wananchi wa pale wanapata shida sana ya maji kwa sababu wanateremka mpaka huku chini kwenye kisima cha Sadam. Toka kule juu mlimani kule Lala, lakini mpaka huku chini ni mbali sana. Pale ningekuwa nimewasogezea huduma. Lakini kwa mfumo waliofanya hawa wamenikatisha tamaa. Lakini nishukuru sana ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Kiteto.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji.